Na wanaomba wasaidie watoto wote na familia kwa ujumla katika mitihani yao watakayofanya wiki hii. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema yote. Anamshukuru Mungu kwa mtoto wake kujifungua salama. Anamshukuru Mungu kwa mtoto wao kurudi salama. Na wanaomba uponyaji wa maradhi yanayomsibu. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi.
Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenyezi, utufanye tuzisherehekee kwa upendo moto moto siku hizi za furaha tunazoazimisha kwa heshima ya Bwana mfufuka. Utujalie ili hayo tunayokumbuka katika liturujia tuyazingatie daima kwa matendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 25 hadi ya 26, ya 34 hadi ya 35 na aya ya 44 hadi ya 48. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamuinua akasema, "Simama, mimi nami ni mwanadamu." Petro akafumbua kinywa chake akasema, "Hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye." Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, "Ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?" Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Neno la Bwana.
Somo la kitabu cha kwanza cha waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 4 aya ya 7 hadi aya ya 10. Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 15 aya 9 hadi ya 17. Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, mimi nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Haya nawaamuru ninyi, mpate kupendana. Neno la Bwana. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, katika maisha yetu sisi wanadamu, mara nyingi tunapenda kuona Mungu anatutendea miujiza, tena miujiza mikubwa, na hasa pale tunapokabiliwa na matatizo, tunapoona kwamba maisha yamekuwa ni magumu, na tunapokumbwa na matatizo mengi kama vile matatizo ya uchumi, misiba, vita, magonjwa yasiyotibika na yanayoweza kuambukiza sana, lakini pia kuharibika kwa mambo ya maadili na watu wengi kufa kiroho, hawana tena imani. Lakini tunakuwa tunamtumaini Mungu sana, kwamba tunapomtumaini Mungu tunaona ataingilia kati na kukomesha matatizo yote yanayotukabili. Tunahitaji kuona Mungu anatutendea miujiza, lakini kwa bahati mbaya Mungu anaweza asifanye hivyo, lakini tayari yeye amekwisha fanya sehemu yake. Hivyo ni juu yetu kuendeleza hiyo miujiza ambayo Mungu tayari amekwisha itenda na kuzalisha miujiza tunayoihitaji. Tayari Kristo amekwisha tufunulia kanuni ya miujiza hii tunayohitaji kutoka kwa Mungu pale anapotuambia mpendane kama nilivyowapenda ninyi, ambao ndio amri Kristo anayetuachia, amri kuu ya mapendo. Hii inaweza kuonekana kwa wengi wetu kuwa ni kitu cha kufikirika, na wengine tunaweza tukayakataa maneno hayo. Lakini je, tumewahi kufikiria juu ya uzito wake? Tumewahi kujaribu kufikiria juu ya uzito wa maneno haya ya Kristo, mpendane kama nilivyowapenda ninyi? Katika maisha yetu, miujiza ile tunayotamani kuipata, miujiza ile tunayotamani kuiona ni matunda ya upendo, ambapo tunaweza tukaona katika hali ya kawaida ya maisha yetu, tangu tunapozaliwa, tunapokuwa na tunapoanza kujitegemea, wazazi wetu wanatutendea miujiza. Wazazi wetu wanatuuguza, wanatutunza, tena bila malipo yoyote yale. Huu ni muujiza wa kwanza ndani ya familia unaoonyesha upendo wa wazazi kwa watoto. Ndio maana Kristo anatuambia ni kitu gani kikubwa ambacho mtu anaweza kufanya? Ni kitu gani ambacho mtu anaweza kuonesha upendo mkubwa kwa wenzake? Kristo anatujibu na kutuambia kwamba hakuna aliye na upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakika upendo hushinda yote, na miujiza hii hutokea kwa sababu ya upendo, kwa sababu Mungu ametupenda akatuumba, na kama ametuumba basi anatulinda na kutuongoza vema.
ili siku moja tuweze kurudi kwake na kufurahi pamoja naye, tuweze kufurahia matunda ya upendo. Lakini tatizo ni kwamba watu huona upendo kuwa ni jambo la kuzungumzwa, ni jambo la kihisia au ni wazo tu la kufikirika lisiloeleweka. Lakini Mtume Yohane katika barua yake ya kwanza kwa watu wote anatusihi hivi: watoto mpendane, si kwa neno au kwa usemi, bali kwa tendo na kweli. Hivyo upendo huu usiwe kwa ajili ya maneno, kwa ajili ya kuongea tu kwamba unampenda, napenda kitu fulani, nampenda fulani, lakini upendo huu uweze kudhihirika katika matendo. Tubadilishe yale maneno ya upendo yawe katika mapendo, na kwa kufanya hivi ndipo upendo unapoonesha kwamba kushinda yote, na katika upendo miujiza hutokea. Upendo ni neno la vitendo. Hatuwezi kuzungumza juu juu tu upendo bila vitendo. Ndio muujiza ambao tunapaswa kutokea kila siku katika ulimwengu huu, tunapojifunza kupenda kwa vitendo na kweli. Mawazo rahisi yatuonesha uwezekano mkubwa wa ajabu ikiwa tunaweza kufanya kwa sababu ya upendo. Kwa sababu ya upendo maadui wanapatanishwa. Kwa sababu ya upendo nchi zinazopigana vita zinapatanishwa. Kwa sababu ya upendo kunakuwa na amani. Kwa sababu ya upendo kunakuwa na furaha. Katika upendo familia zetu zinakuwa na umoja na furaha. Katika upendo watu masikini na wenye shida mbalimbali wanahudumiwa. Katika upendo wale waliowaharifu hubadilisha mienendo yao. Lakini mtu asipoishi katika upendo, anapokwenda katika njia mbaya, anapowatendea wenzake ubaya, ndiyo furaha yake, hawezi kubadilika. Lakini upendo hubadilisha moyo wa mtu na kumtoa katika njia mbaya na kumleta katika njia iliyo njema. Katika upendo, mali pamoja na baraka tunazojaliwa na Mungu, tunashirikishana na wenzetu katika kutenda matendo ya ukarimu. Na katika upendo ukweli unatangazwa, haki na amani vinatawala, wema na ukarimu vinaonekana katika jamii tunayoishi. Watu wengi wanaweza wakafikiri kwamba au kusikia kwamba ni vizuri au ni vema kuwa na upendo bila matendo, lakini sivyo. Upendo unakwenda na matendo. Ndivyo hivyo basi tunaupa nafasi upendo kufanya kazi, tukikumbuka kwamba katika historia ya mwanadamu tunathibitishwa kuwa na ukweli, ukweli unaoelezeka. Hata Wakristo wa kwanza walifanya hivyo. Tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 na aya 34, inatueleza kwamba jumuiya ya waamini ilikuwa na moyo mmoja na nia moja, na hakuna mtu aliyedai kwamba ni mali yake mwenyewe. Hapakuwa na muhitaji miongoni mwao, kwa sababu walitendeana na kuhudumiana kadiri ya mahitaji ya mtu. Mtu anapoonekana kuwa na shida, basi walimsaidia. Watu walijitoa kwa moyo wote kuonesha kwamba jumuiya hii ya Wakristo wa mwanzo inaishi katika upendo. Jumuiya hii ya Wakristo wa mwanzo inaishi katika furaha.
Inaishi katika mshikamano na umoja, ili waweze kutimiza yale ambayo Kristo aliwafundisha, yale ambayo Kristo aliwaambia, kuishi na kubaki katika pendo lake. Inakuwa na maana zaidi, nasi pia Wakristo tunapaswa kukumbushwa kwamba hiyo ndio amri kuu ambayo Kristo ametuachia. Ninawapa amri mpya, mpendane kama vile nilivyowapenda, vivyo hivyo nanyi mpendane ninyi kwa ninyi. Hiyo ndiyo amri Kristo anayotuachia, amri ya upendo. Na tendo la kwanza kuhusiana na upendo ni utii kwa Mungu. Kwa hiyo pia upendo unaonesha utii kwa Mungu. Kwa namna gani? Kristo anatufundisha na kutuambia kwamba mkizishika amri zangu, mkakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyozishika amri za Mungu, amri za Baba yangu, na kukaa katika pendo lake. Tufahamu fika kwamba tunapozishika amri za Mungu, au si kwamba Mungu anatupa mzigo, si kwamba Mungu anatukandamiza. Amri za Mungu hazikusudii kufanya maisha yetu kuwa magumu. Badala yake, amri za Mungu zinatusaidia kufanya mazoezi ya upendo kwa urahisi zaidi. Hivyo tunapaswa kuzishika hizi amri za Mungu. Tukiangalia amri 10 za Mungu, amri tatu za mwanzo zinahusu mahusiano yetu sisi wanadamu na Mungu aliyetuumba. Amri moja inatuhusu sisi na wazazi wetu ambao ndio Mungu anawapa jukumu la kutuleta hapa duniani, kutulea na kutuona tunakuwa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Na kadiri tunavyokuwa na kuanza kujitegemea, ndipo amri ya 5 mpaka ya 10 zinabakia, mahusiano mema kati yetu sisi kwa sisi. Na hivyo kupitia kuzitii amri za Mungu hatuoneshi upendo tu kwa Mungu, bali tunadhihirisha uhusiano wetu mwema, tunafanywa upya uhusiano wetu mwema na Mungu. Na kwa kufanya hivyo ndipo tunayashika yale maneno ya Kristo anayotuambia katika Injili ya leo: ninyi ni rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru. Siwaiti watumwa, bali nawaita rafiki, kwa sababu nimewaambia yote niliyoyasikia kwa Baba yangu. Hivyo Kristo anatufunulia kiini cha ndani kabisa cha Mungu ambacho kulingana na maandiko matakatifu, kulingana na waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, anatuambia kwamba kiini hicho ni upendo, kwamba upendo watoka kwa Mungu na huu upendo ndio Mungu. Anatuambia kwamba Mungu ni upendo. Kisoma waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya ya 7 mpaka ya 8. Na hivyo katika maisha yetu, katika ulimwengu huu, tunakutana na magumu mengi, na tunauona na kutazama ulimwengu kama umejaa shida nyingi, umejaa changamoto nyingi, lakini haya yote hayatupi sababu ya kumlalamikia Mungu. Badala yake, siku zote tunasema kwamba shida au matatizo ndio yanampa akili mwanadamu. Mwanadamu anapokutana na changamoto, anapokutana na shida, anapokutana na matatizo, anatafuta namna ya kukabiliana nayo. Ndipo tunapopata Mungu anapotujalia akili na namna bora ya kutatua matatizo yetu. Hivyo shida katika maisha yetu ni fursa ya kufanya mazoezi na kuonesha upendo. Shida huthibitisha mara moja kwa wote kwamba sisi sote ni wafuasi wa kweli Yesu. Kwa maneno yale yale ambayo Kristo anatuambia, hivi ndivyo wote watajua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiishi au mkiwa katika pendo langu. Kisoma Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 35. Upendo unafanywa na kutendwa, na huo ndio muujiza mkuu tunaotarajia kuona unatendeka au utendeke katika ulimwengu huu. Na muujiza huu ukitendeka, baada ya hapo tutakuwa na furaha kamili. Hivyo upendo huu tunapoweka katika matendo unakuwa ndiyo furaha yetu. Tunapowatazama watu wenye shida, basi na sisi tujione kwamba ni wenye shida. Tunapaswa kufanya nini? Kushirikishana yale ambayo Mungu ametujalia. Ndio maana salamu ya watawa au mapadre wa damu azizi, Precious Blood, wanasalimiana na kuambiana kwamba tuonjeshane tone la upendo. Kwa hiyo tone ni kitu kidogo, lakini kina thamani kubwa ndani yake. Na ndiyo maana hata yule mtu tajiri alipokuwa katika mahangaiko motoni, anamwambia Ibrahimu, naomba umtume Lazaro anipe walau tone tu la maji, yani kiasi kidogo tu cha upendo, ili moyo wangu uburudike. Hivyo hivyo na sisi katika maisha yetu ya Kikristo, katika maisha yetu ya kila siku, tunapaswa kushirikishana hili tone la upendo ambalo ndani yake lina thamani kubwa katika maisha yetu, kwani upendo huleta furaha, upendo huleta faraja, upendo huondoa chuki, upendo hufanya watu kutoa msamaha, upendo huwapa watu moyo wa ukarimu kwa kuwasaidia wahitaji. Tuishi katika pendo lake, na kwa kufanya hivyo, huo utakuwa ni muujiza mkubwa katika maisha yetu. Mara moja Mtakatifu Teresa wa Kalkuta aliambiwa na mtu mmoja, ninapenda kuwa na moyo wa upendo kama wako. Mtakatifu Teresa wa Kalkuta alimjibu, nenda nyumbani kwako ukaipende familia yako. Kwa hiyo upendo ndani ya familia ndio unakuwa mbegu ya upendo katika jamii nzima. Familia inapokosa upendo, basi tujue jamii tunayoishi ipo katika hali ya hatari. Kwa hiyo usalama wetu ni kuishi kwa upendo ndani ya mioyo yetu, katika familia zetu, katika jamii inayotuzunguka, na hapo ndipo tutakuwa na upendo katika ulimwengu mzima, ambalo ndilo lengo la Kristo. Kaeni katika pendo langu. Kristo tumaini letu.
Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila.
Hakika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo unadhihirika katika kuishi kati yake, kati yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tumuombe.
Ee Bwana Yesu, ulisema, mkizishika amri zangu furaha kubwa itakuwa ndani yenu. Utupe moyo wa kuzitimiza amri zako ili tujazwe furaha yako, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ulisema hakuna mtu aliye na upendo mkubwa zaidi kuliko yule anayejitoa kwa wengine. Utujalie neema ya kuwa tayari kujitoa kwa wenzetu na kuwahudumia katika shida zao, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ulisema anayetimiza maagizo yangu ni rafiki yangu. Utujalie neema ya kuonja urafiki wako kwa njia ya neema na baraka zako, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ulisema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi. Utupe furaha ile ya kuchaguliwa nawe kwa upendo tangu milele, na utujaze matumaini kwamba hutatuacha milele, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Baba, tunakushukuru kwa furaha ya kuchaguliwa na mwana wako wa pekee. Usikilize maombi yetu kwa njia yake, ili furaha hii ya kimungu ijaze mioyo ya watu wengi. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa wema na upendo wako kwetu sisi wanadamu, kwanza kwa kutuumba, kwa kutujalia uhai, lakini pia kwa kutujalia akili na nguvu ya kufanya kazi. Sasa tunakutolea shukrani zetu tukiunganisha na shukrani za ndugu zetu hawa wanaotoa sehemu ya mali yao. Uweze kuwabariki na kuwakirimia yote wanayohitaji, kama vile ulivyombariki Ibrahimu mtumishi wako pale alipotoa sehemu ya mali yake kwa kuhani wako mkuu Melkisedeki. Wajalie afya njema, ubariki familia, watoto, kazi na mali zote walizonazo, lakini pia ukiwapa ulinzi wako kwa kuepusha na hatari zote za roho na mwili na kuwakinga na yule mwovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana, zipae kwako sala zetu pamoja na dhabihu tunayokutolea, ili tukiisha kutakaswa kwa upendo wako tuwe tunastahili kuzipokea sakramenti za huruma yako kuu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, Ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake.
Vitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka maawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani msimamizi wa jimbo letu, na Mtakatifu Peter Claver msimamizi wa kanisa hili, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, pamoja na askofu wetu mteule Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote Walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huu, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayetutengeneza upya kwa uzima wa milele katika ufufuko wa Kristo, uzidishe kwetu tunda la sakramenti ya Kipasaka na ututulie moyo nguvu ya chakula hiki cha wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kristu tumaini letu. Awali ya yote, napenda kumshukuru Baba Masele kwa mahubiri mazuri na wanakwaya, ingawa ni wachache, lakini wametuinjilisha vizuri sana. Tuwapongeze kwa makofi. Karibuni kusikiliza matangazo Dominika ya leo tarehe 5 mwezi wa 5 2024. Matoleo ya Dominika ya 5 yalikuwa kama ifuatavyo: Sadaka, misa ya kwanza 324,200, misa ya pili 145,500, sikukuu ya Yosefu Mfanyakazi 57,750, sadaka katikati ya wiki 28,050, na kufanya jumla ndogo ya sadaka kwa juma zima 576,000 na kufanya jumla kuu ya sadaka kwa juma lililopita 3,455,500. Majitoleo ya zaka kwa juma kijumuiya na kanda ni kama ifuatavyo. Kanda ya Galilaya, jumuiya ya Mtakatifu Francisco Saveri 5,000, jumuiya ya Mtakatifu Gabriel Malaika Mkuu 17,000, jumuiya ya Mtakatifu Maria Goretti 280,000, jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Kalkuta 12,000, na kufanya jumla kwa kanda ya Galilaya 314,000. Kanda ya Mtakatifu ya Mto Jordan, jumuiya ya Mtakatifu Bonaventura 313,000, Mtakatifu Peter Claver 151,000, Mtakatifu Rita wa Kresha hawakutoa, Mwenye Heri Isidori Bakanja 3,000, na kufanya jumla kuu kwa kanda ya Mto Jordani 467,000. Kanda ya Tiberia, Mtakatifu Anthony wa Padua 395,000, Mtakatifu John Berchmans 40,000, Mtakatifu Maximilian Kolbe hawakutoa, Mtakatifu Teresia wa Avila 20,000, na kufanya jumla kwa kanda ya Tiberia 455,000. Kanda ya Yeriko, Familia Takatifu 115,000, Mtakatifu Antoni Maria Claret 12,000, Mtakatifu Josephine Bakhita hawakutoa, Mtakatifu Peter Canisius 162,000, na kufanya jumla kuu kwa kanda ya Yeriko 289,000. Majitoleo kwa ajili ya ujenzi wa fensi kijumuiya, na kila jumuiya ilipaswa kutoa 900,000. Mtakatifu Francis.
Wapendwa katika Kristo, Dominika ijayo ni sikukuu ya Kupaa Bwana, ambapo katika jimbo letu la Dodoma kwetu sisi kushiriki hiyo ibada ya misa takatifu ambayo itafanyika Podium Miyuji Mbwanga. Hivyo tunaalikwa kwa wingi wetu kushiriki ibada ya misa hiyo takatifu, kushuhudia tukio hilo, lakini hasa tukimwombea askofu mteule katika daraja jipya, katika kazi yake mpya, katika majukumu yake mapya. Na ndiyo basi kwa namna ya pekee Baba Askofu alitoa uchaguzi misa ya ibada takatifu siku ya Jumapili katika parokia zetu itakuwaje? Akatoa chaguzi mbili. Kwanza, kuwe na ibada ya misa moja itakayofanyika mapema siku ya Jumapili, lakini pia akatoa uhuru wa kufanya ibada ya misa takatifu jioni siku ya Jumamosi. Na hivyo jana tulivyokaa na kamati ya liturujia, kwa pamoja tukakubaliana kwamba kulingana na hali ya kigango chetu, basi ibada ya misa takatifu tutafanya siku ya Jumamosi jioni. Licha ya kwamba itakuwa ni siku ya Jumamosi, lakini ibada ya misa hiyo itakuwa ni ya Jumapili. Kwa ni waombe wote wanakwaya pamoja na jumuiya ya zamu wajiandae katika hilo. Ibada ya misa ya Jumapili katika kigango hiki itafanyika siku ya Jumamosi ili kuwapa watu wengi nafasi ya kushiriki ibada ya misa takatifu ya uaskofisho. Lakini sambamba na hilo, sisi kama wanakigango tunapaswa kutoa zawadi kwa askofu mteule. Basi imetolewa namna ya kutoa zawadi hizo. Kama mtu ana zawadi yake binafsi ambayo ni kitu, basi siku hiyo hataruhusiwa kutoa, lakini ataitoa siku nyingine atakapokuwa anasali misa za shukrani katika parokia na vigango au katika ziara atakazokuwa anazifanya za kichungaji kama askofu. Lakini siku hiyo, kulingana na muda na hali ya siku hiyo, wameomba kwamba zawadi zitolewe katika namna ya fedha, ambapo kila kigango au parokia itaweka kiasi hicho cha zawadi cha fedha katika akaunti yake, na slipu ile au kiasi cha fedha ambacho kimewekwa katika akaunti yake basi itawasilishwa kwa dekano, ambapo katika jimbo letu sasa hivi tuna dekania 8. Kwa hiyo watakaowasilisha zawadi hizo kutoka parokia na vigango ni madekano, na hivyo hata kigango chetu tunapaswa kutoa zawadi. Nadhani imekwisha elezewa. Basi na zawadi hiyo itakusanywa na baadaye tutaiweka katika akaunti ya Baba Askofu Mkuu mteule, na baadaye ile slipu tutaipeleka kwa dekano, na dekano siku hiyo ataitangaza pale wakati wa kutoa zawadi. Kristo tumaini letu. La pili ni kuwashirikisha. Navyo vyama hai vya kitume hapa kigangoni petu vinne, vitano tokea Geita, lakini matukio hayo yametokea mbali na sisi. Lakini pia hata kanisa letu la Dodoma, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, makanisa yetu pia hayapo katika hali ya usalama. Na hivyo tungeomba kwamba kila mmoja awe mlinzi wa kanisa. Na paroko wa kanisa kuu alielezea kwamba kuna tukio lilitokea ambapo mtu mmoja alikwenda mpaka pale mlango mkubwa wa kuingilia kanisa kuu na kuanza kugonga, lakini uzuri walinzi walimwona wakamdhibiti, Na wakaita polisi, wakapeleka polisi. Lakini sasa tujiulize, nitoe tena mfano mwingine. Paroko wa Kizota naye alielezea kwamba kuna kijana mmoja ambaye si Mkatoliki, lakini ana rafiki ambaye ni Mkatoliki ambaye ni mtumishi wa altari. Lakini mara moja alikwenda kanisani akiwa na chupa mkononi, hawakujua chupa ile ina nini, na alipoingia alikuwa ananyoosha moja kwa moja kwenda altarini, lakini pale kuna walinzi muda wote, na basi walimkamata na kuanza kumhoji. Sasa na sisi tujiulize, tukajiuliza, watu wote wanaoingia makanisani kufanya uhalifu, kwanza wananyooka moja kwa moja altarini, wanakwenda kuharibu au sanamu au tabernakulo, lakini vitu vingine hawaharibu. Hawaharibu mabenchi, hawaharibu mishumaa, hawaharibu nini. Na wote hao wanapoulizwa wanasema matokeo au majibu yanayotolewa na polisi, wanasema kwamba watu hawa wana upungufu wa akili. Lakini je, kama wana upungufu wa akili na matukio yanapotokea, kwa nini yaende katika hali inayofanana, uharibifu wa tabernakulo na sanamu za kanisani? Ndipo tukaambiana kwamba kanisa halipo katika hali ya usalama, hivyo tunapaswa kuimarisha ulinzi wa makanisa yetu sisi wenyewe. Kwanza kwa kuhakikisha kwamba milango ya kanisa inafunguliwa pale tu panapokuwa na ibada na watu tunaowaelewa ndani ya kanisa, na baada ya hapo basi milango ya kanisa ifungwe. Lakini la pili ambalo tulishauriana ni kwamba maeneo yetu yote ya kanisa yazungushiwe uzio, kiasi kwamba kusiwe na watu wanaoingia tu kiholela. Tuwe na sehemu moja ya kuingilia. Mtu akitumia sehemu nyingine tumuone kama ni mhalifu. Na hivyo basi ningependa kuwakumbusha tena, na sisi tulianza ujenzi wa uzio, basi tumefanya nusu. Basi ningependa tena kuwakumbusha tena, naomba tuongeze juhudi ili tuingie awamu nyingine ya ujenzi wa uzio ili kuimarisha ulinzi wa kanisa letu katika kigango chetu. Kristo tumaini letu. Basi na la nne ambalo ningependa kuzungumza nanyi, jana tulipokuwa katika kamati ya liturujia walisema kuna kero ambayo inayoshamiri hapa kanisani wakati wa ibada ya misa takatifu, nayo si nyingine isipokuwa ni mavazi, kwamba watu wengine wanakuja na mavazi yasiyo na staha, mavazi yasiyo mazuri katika ibada. Katika kuzungumzia hilo, ningependa nianze kwa maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Nitasoma baadhi tu ya mistari. Taanza kusoma mstari sura ya 3 aya ya 8. Inasema hivi: Kisha Mungu akasikia sauti ya Bwana, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Baada ya Adamu kutenda dhambi, akaingiwa na soni, Akaona aibu, wakaamua kujificha Mungu asiwaone. Kwa sababu avuliwaye nguo huchutama, kujificha. Kwa nini? Kwa sababu ya soni, kwa sababu ya aibu. Kwa nini anaona aibu? Kwa sababu ametenda kile kisichostahili. Lakini kinachosababisha watu wasivae nguo zinazostahili, nguo za staha kanisani ni nini? Ni kwa sababu katika sehemu ya ubongo wao, katika sehemu ya maamuzi yao, ile ya soni, ile ya kuona aibu haifanyi kazi tena, haifanyi kazi tena. Na ndio maana wao wanaona vyovyote tu ni sawa. Na kwa sababu tunapokuja kanisani tunasema kwamba Mungu huangalia, hatazami mambo yetu ya nje, anaangalia zaidi moyo. Lakini tunapotafakari kwa kina, hayo ya ndani na ya nje yana mahusiano au hakuna? Tunaposema mtu ni mwema, wema huo unaonekana katika nini? Katika matendo. Tunaposema mtu ana heshima na adabu, ile heshima na adabu inaonekana katika nini? Mtu akivaa vibaya tunasema huyu hana adabu au huyu ana tabia mbaya. Kwa hiyo basi, ili tuwe na tabia njema, tuwe na tabia nzuri, basi yale ya nje yadhihirishe yale yaliyomo ndani. Kristo. Lakini zaidi ya hapo, tunaposema kwamba Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi ya nje. Lakini je, hayo mavazi ya nje yanawaletea nini wenzetu wanaotuzunguka? Kama unakuja kanisani na kuona kwamba vazi lako linaharibu utulivu kwa watu wengine, vazi lako linaondoa hali ya kuabudu, hali ya sala kwa mtu mwingine, ujue kwamba wewe una mashtaka mbele za Mungu. Wewe una mashtaka mbele za Mungu, na hivyo basi ujitahidi kubadilika. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akaja hapa kanisani avae vizuri, kwa sababu watu wanaofanya biashara wanasema biashara ni inawezekana labda anakuja hapa kufanya matangazo, na basi kama wanafanya matangazo tuwasaidie. Kama wanakuja kutangaza mguu, basi mwambie mguu wako ni mzuri, lakini vazi hili si mahali pake. Kama anakuja kutangaza mgongo, basi mwambie mgongo wako ni mzuri, lakini hapa si mahali pake. Kama anakuja kutangaza kifua, mwambie kifua chako ni kizuri, lakini hapa si mahali pake. Kama anakuja kutangaza vinyweleo, mwambie vinyweleo vyako ni vizuri, lakini hapa sio. Na Kristo anatupa angalisho. Kristo anatupa angalisho. Tunaposoma Injili ya Luka sura ya 17 aya ya kwanza na ya pili. Sura ya 17 aya ya kwanza na ya pili inasema hivi: akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingefaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, Kuliko kumkosesha mmojawapo wa watoto hawa. Kristo, naomba tusiwe makwazo kwa wengine, maana Kristo anatupa angalisho. Kama wewe unamsababishia makwazo mwenzako, ni bora ufungwe jiwe na ukatoswe baharini. Kristo, tusimame tupate baraka. Awe nanyi. Bikira Maria, msaada wa Kristo, Mtakatifu Peter Claver, watakatifu wote wa Mungu, roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.